Hili hata kama mkeo atakuudhi, umemuoa mwenyewe, unaishi naye, hata kama atakusababishia maudhi, waazamta firaqaha, na wewe ukakusudia kumwacha, la tandhuru ila al-adha fi nafsi waqti, usiangalie maudhi aliyokufanyia wakati huo huo na kuamua umwache, bal la budda an tandhura ash-sharia, bal lazima uangalie sheria fi firaqiha, katika kumwacha kwake. Sheria inakutakaje? Vipi utakapokuwa umeamua kumwacha huyu mwanamke, unamwacha katika mazingira gani? Si kwamba amekufanyia maudhi wakati huo unatoa talaka bila kuangalia sheria. Utakapokuwa umefanya hivyo utakuwa umeingia katika madhambi. Hata kama mke ni mkeo wewe, umemuoa kwa mahari yako, unaishi naye, unampa chakula, unampa mavazi, lakini wakati wa kumwacha lazima uangalie sheria. Hata la taka fil ithmi, haya yote ili usije kuingia katika madhambi. La tufariquha wa hiya fi haidhi, usimuache akiwa katika hedhi. Kwa kama amekuudhi wakati akiwa katika hedhi, usimuache, kwa sababu ukimwacha katika sura ya namna hiyo, wewe utakuwa ni mwenye kupata madhambi. Wala fi tuhrin jama'taha fihi, wala usimuache katika tahara ambayo wewe umemuingilia. Wala thalatha tatliqatin bilafdhin wahidin, wala usimwache talaka tatu kwa lafzi moja, kwa kumwambia nimekuacha talaka tatu. Wala tatlika baada tatliqati, wala usimwache talaka baada talaka, yani nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha. Utakapokuwa umefanya hivyo, wewe talaka yako itakuwa ni talaka bid'a, na badala ya kupata yale ambayo yanatarajiwa katika talaka katika kheri, wewe utakuwa umeingia katika madhambi. Kwa nini? Kwa sababu umeangalia yale ambayo yeye amekukosea, amekuudhi, ukaachana kuangalia sheria, ukaangalia mihemko yako uliyokuwa nayo, ukatoa talaka katika njia isiyo kwa kisheria. Hili jambo halifai kwa Muislamu. Hata kama jumhuri wanasema kuwa talaka inatuka, lakini ujue kwamba wewe ambaye unaitoa hiyo talaka utakuwa ni mwenye kuingia katika madhambi. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kujifunga na sheria, hali ya kuwa wewe ni Muislamu. Kwa